Sikiliza nikwambie jambo. Askofu ni cheo cha heshima ya kidini. Kwa Wakristu tuna vyeo vyenye heshima ya kidini kama mchungaji, askofu, mwinjilisti, nabii, mtume, padri, fratele, katekista. Kwa Waislamu pia tuna heshima za kidini kama alhaji, ustadh, malim na zingine zingi, alhajat na zingine nyingi. Tunaona kwa mfano tuliwahi kuwa na rais Alhaji Ali Hassan Mwinyi ambaye alikuwa rais wangu mimi tena wa CCM na halikuwepo tatizo lolote. Kwa hiyo hata leo kuwa na mgombea wa ubunge askofu hakuna tatizo lolote. Sema ni wivu tu. Sawa sawa. Ukienda kule Kinzudi Tegeta, uliza maji ya Gwajima. Sasa kama nimeweka maji kwenye nyumba 250 na nikiwa sio mbunge, nikiwa mbunge nitafanyaje kwa habari ya Kunduchi? Sawa sawa, eh? Kwa hiyo mtu ajiulize na atumie akili, akili ya kuambiwa ongeza na ya kwako. Hapa ni mwanasiasa wa kawaida, ukiingia ovyo ovyo unasagwa vipande vipande. Mwambie mwenzako, waulize waliosagwa. Sawa sawa, eh? Zile barabara za ndani tunatengeneza wenyewe. Baada ya muda mfupi utaiona Kunduchi na Kawe imegeuka, imefanana na Msasani au Mikocheni. Kunduchi oye! Lakini niongee mpango wa kiserikali wa kutengeneza barabara. Barabara zote za wilaya ya Kinondoni ni kama kilomita 1700. Barabara zote za wilaya ya Kinondoni ni kama kilomita 1700. Lakini kilomita 1000 zote ziko kwenye jimbo la Kawe tu au VETA ya jimbo la Kawe. Tutawabeba watu wote waliomaliza form 4 watakwenda kusoma. Kina dada watasoma pale, darasa la 7 watasoma pale. Pale tayari tutawaondoa watu wengi sana mitaani, tutawapa ajira hapo. Tayari ugoro umejitia puani, ni mwendo wa nini? Chafya. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Sasa lakini kuna mikopo haraka haraka, kuna mikopo, nizungumzie mikopo. Watu wengi sana wanahitaji kuwezeshwa kwa ajili ya muda wangu. Manispaa au halmashauri, kwa mujibu wa sheria, 10% ya mapato yote ya halmashauri kisheria, sio kwa maombi, yanatakiwa yawe kwa ajili ya mikopo. 2% ni mikopo ya walemavu, 4% ni mikopo ya kina mama na 4% ni mikopo ya vijana. Sasa unapochukua hii 10% yote ya halmashauri ya Kinondoni ni sawasawa na fedha bilioni 2 mpaka bilioni 3 kwa mwaka. Ina maana ipo fedha bilioni 3 inayosubiri wakopeshwe watu. Mwaka uliopita wamekopeshwa kama milioni 500 kila kata imepatikana. Lakini kwa sababu tulikuwa na mbunge yule ambaye sitaki kumtaja, nisije nikampa sifa wakati hana sifa, hii hela ilikuwa haifiki kwa wananchi. Ukimchagua Ulio na Askofu Gwajima na John Pombe Magufuli, safari hii vijana watakopeshwa, kina mama watakopeshwa, walemavu watakopeshwa. CCM oye! Sawa sawa. Na mikopo hii wanaweza kukopeshwa mtu mmoja mpaka milioni 1. Kwa hiyo wakijiunga watu 100 wanaweza kupata milioni 100, pesa ambayo inawasaidia kuanza viwanda vidogo vidogo, na wakianza viwanda vidogo vidogo wanaweza kujikwamua na umaskini wa kipato. CCM oye! Atakayempa John Pombe Magufuli kula, punga mkono, sema ee! Mwangalia, asiyepunga mkono ndio mchawi wetu. Unajua mimi nashughulika na kurudisha misukule pia. Hapa sioni msukule, ila asiyenyosha mkono ndio msukule wetu leo. Wewe angalia tu, wewe angalia tu. Nani atampa kula John Pombe Magufuli? Angalia, nyosha mkono, sema mimi. Safi, hapa tumekosa msukule hata mmoja. Atakayesimama kusema vibaya jimbo la Kawe bungeni nitamsaga vipande vipande. Unitume na asubuhi na mapema Kawe mpya itazaliwa ya wananchi wenye furaha, wenye raha, wenye amani, na taa zitawaka Kawe tena. Atakayenipa kula nyosha mkono juu, sema oh! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Nchi nawapenda sana, tuonane kwenye mkutano mwingine. Diwani ulio ni diwani anayesubiri kuapishwa tu, na mimi mbunge wako nasubiri kuapishwa tu. Waliotufanya kuwa wateja kwa miaka mingi waambie hakuna mteja hapa sasa hivi. Tunawapiga kabla ibada ya Jumapili haijatoa sadaka, tulishawachapa tayari.
Pigeni makofi Josephat GWAJIMA. Ninasema mengi kuhusiana na kiongozi wangu huyu, kiongozi ambaye ni mcha Mungu, kiongozi ambaye amekuwa akishirikiana na jirani zake, ndugu zake kuhakikisha kwamba maendeleo ya eneo lake na maendeleo mengine yanafanya kazi. Wakazi wa kule anapoishi wanamjua mpaka wamempa AKA, kuna maji yameitwa maji ya GWAJIMA. Hii ni kwa sababu amekuwa akijichanganya na wenzake, akisaidia kuchimba visima zaidi ya kaya 200 na kitu kwa itikadi tofauti na anayoabudu yeye ya ndugu zake Waislamu, pia kuwachimbia visima katika misikiti yao kwa misikiti isiyopungua 7. Huyu ni mdini jamani. Mtu mdini huwa anapendelea sana dini yake. Uongo uongo? Mtu ambaye anachimba visima katika misikiti, narudia tena misikiti. Na wale ndugu zangu Waislamu, nawaambia kwanza, tuungane sote tumpe zawadi GWAJIMA. Mimi naitwa Singo Mohamed Mtambalike, ni Muislamu. Kwa ndugu zangu Waislamu nawaambia tena, tuungane sote tumpe kura, kwa sababu amesaidia Waislamu wenzetu kwa wingi mkubwa sana kufanya ibada, kwa sababu huwezi kufanya ibada bila kuwa na maji ya kutawadha. Uongo uongo? Sasa kwa hili uliokuwa Muislamu, nenda nyumba kwa nyumba, sema huyu jamaa ni ndugu yetu, ni mwenzetu na alitusaidia, mpeni kura. Baada ya kusema hivyo, naitwa Singo Mtambalike. Tuungane kwa pamoja tuhakikishe kwamba Chama cha Mapinduzi bado kinaendelea kushika dola na kiendelee tena na tena na tena. Asanteni sana. CCM oye!